Mtazamaji, mwezi Machi mwaka huu Rais Uhuru Kenyatta aliteua jopo la hazina ya korona kusaidia kukabiliana na janga la korona nchini. Jopo hilo lilihusisha wadau kutoka sekta ya binafsi. Kufikia sasa jopo hilo limechangisha takriban shilingi bilioni 2.8. Je, pesa wanazozikusanya zimetumika vipi kufikia sasa na jukumu lao katika kumfaa mwananchi lilikuwa lipi haswa? Nilipata fursa ya kumhoji Daktari James Mwangi, afisa mkuu mtendaji wa benki ya Equity, ambaye pia ni mwanachama wa bodi hiyo, kuhusu matumizi ya fedha za korona. Pia amepokea tuzo ya Oslo Business for Peace Award 2020. Inahusu nini? Tupate mahojiano hayo niliyoyafanya kupitia mtandao wa Zoom.
Tulipochukua hilo jukumu, tulisema tutasaidia serikali kwa mipangilio miwili. Wa kwanza ni kusaidia wale ambao walikuwa wameathirika zaidi na hili janga na chakula ilikuwa shida. Kwa hivyo tukachukua watu 100,000 na kwa wiki 5 ambao walikuwa wameathirika sana, tulikuwa tukiwapatia 1,000 kila wiki. Na pili tukasema tutasaidia serikali na kuchukua hospitali zote za kaunti 74. Alafu tukachukua hospitali zingine za rifalo 5, Kenyatta, Eldoret, Mbagathi, Kenyatta University na Mathare Mental Hospital. Tukasema hizo zote tutalida madaktari, nurses na wale wote ambao wanafanya kazi huko kuwapatia personal protective equipment ama zile nguo za kujilinda. Na ningetaka kusema kwa muda sasa wa miezi miwili tumekuwa tukiwapatia hizo, na tuko na pesa ya kutosha kuhakikisha tutawasimamia kwa muda wa miezi 18. Hizo pesa zote ni zile private sector wamechanga. Hakuna, sio pesa ya serikali, ni ile watu binafsi wamechanga. La pili tukasema kwa sababu tulikuwa tumeona tuko nafasi, tukinunua Kenya we'll be building Kenya. Ile tukaelimisha manufacturers wetu, na nikitaka kusema tena zile PPE zote tunanunua zote sasa zinatengenezwa nchini. Kwa hivyo tumeleta kazi nyumbani, tumeleta biashara nyumbani, na kwa hivyo nchi yenyewe sasa inajitegemea. Na tena tunaweza saidia nchi ambazo tuko karibu Afrika, wanaweza nunua PPEs hapa. Kitu ambayo tunajivunia kama board ni kwamba PPE zetu ziko standard ya juu kushinda PPE zile zilikuwa zikinunuliwa kabla ya mpango huu wa private sector. Kwa hivyo hiyo ndio Kenya COVID Response Fund ya presidential appointed. Kwa hivyo hatuna tunashirikiana na serikali, lakini mpango yetu ya kucomplement serikali.
Na mwananchi alifaa kufaidika vipi kupitia hii fund?
Mwananchi anafaidika zaidi kwa sababu akitaka zile hospitali ambazo tumechukulia ni zile ambazo zina peana huduma za COVID. Na kwa hivyo kila mwananchi Kenya anajua akienda hospitali yule daktari amejilinda, na kwa hivyo hatakuwa na tashwishi kumsaidia. Kwa hivyo mwananchi sasa ako na nafasi. Tena tumechukua mwingine na kuhakikisha sio tu physical protection ya PPEs. Tumetengeneza mpango wa social psycho support kwa muda wa miezi 18 ambapo tumetenga kiwango ya shilingi milioni 85, ambao inasaidia madaktari kuwa na, kwa sababu hii ni stressful, COVID is stressful kwa kila mtu. Wawe wako na support hiyo ya kuhakikisha mental wellness ya madaktari na wale wote wanahusika na mambo ya mahospitali.
Wengi watauliza kwa nini bado tunaona madaktari wengi wakilalamika kwamba hawana PPEs, hawana nguo za kujikinga. Inakuwa vipi kama tuko na fund ambayo inashughulika na hayo mambo?
Ni kwa sababu tulichukua hospitali 57. Tumechukua hospitali moja kwa kila kaunti na zile hospitali za rifaro. Kwa hivyo hatukuchukua kila kitu, tulichukua jukumu la kusaidia kwa sababu huo ndio uwezo tulikuwa nao. Kwa hivyo wale ambao hawako kwa hayo mahospitali wanaweza kuwa na experience tofauti.
Wakati huu wa corona mpango wenu ni upi?
Mpango ni kuuliza Wakenya washikilie na pamoja mpango wa private sector, kwa sababu hii ni kujitolea kwa watu binafsi. Ni Kenyans for Kenyans. Kwa hivyo tunasaidia na watu, kila mtu anajua pale kazi ile hizo pesa zinatumika. Tuseme bilioni 1 na milioni 400, 1.4 billion ndio tumepea PPEs, na kwa muda kama sasa tumetumia hiyo 85 million ambayo ni ya mental wellness ya madaktari wote. Tumetumia 260 for the first consignment, na sasa consignment ya pili ambayo tutakuwa tukipeleka kwa hospitali, wanatuambia tuseme mwisho wa Septemba wangehitaji consignment ingine. Sasa hiyo itakuwa ya milioni 200. Kwa hivyo tumetumia kwa jumla tuseme mpaka kwa leo kati ya ile bilioni 1 400 milioni tumetumia milioni tuseme 250. Kwa hivyo bilioni 1 na milioni 100 igali kwa account.
Na hizi PPEs mmezinunua kupitia KEMSA au mlitambua watu nyinyi wenyewe binafsi mnaenda kununua kutoka kwao?
Sisi vile tulifanya ni kuchukua global samples zile zilikuwa zinaonekana mzuri zaidi. Tukatafuta manufacturers wale ambao wamefaulu zaidi nchini Kenya 106. Tukawatafutia watu wa kuwafunza kwa miezi miwili. Tena tukachagua madaktari 7, chairman wa Kenya Medical Association, CEO wa Kenya Medical Association, chairman wa Association ya Nurses, chairman wa Association ya Clinical Officers, chairman wa Critical Illness and Practicing Doctors. Tukawaambia wakuje pamoja. Wakaongozwa na chairman wa benki ya group ya Equity ambaye mwenyewe ni daktari. Na alafu yule ambaye anaangalia maslahi ya Equity Afya, ile mpangilio wetu wa afya ya customers. Hao 7 ndio tukawaambia wahakikishe wamefanya kazi na manufacturers mpaka wafikie kiwango ambao madaktari wametosheka. Ati quality iko juu ya ile quality ya PPE zile walipeana sample. Na walichukua miezi miwili. Kwa hivyo ni kazi kubwa sana au madaktari wamefanya, wametusaidia kuhakikisha ile quality ni ile wao wenyewe wanahitaji kwa hospitali. Hivyo sasa tunanunua kwa hao manufacturers. Hao manufacturers kwanza wakahakikisha wale watu ambao walikuwa wamepewa likizo ya lazima kwa sababu factories zilikuwa zimefungwa, wakarudishwa kazi, na baadaye wakaongeza kama watu 3,700 kuhakikisha wamefanya hizi order. Nataka kusema la muhimu ni kwamba na mahospitali ya private nao wakajitolea wakaanza kununua PPEs direct kwa manufacturers. Kwa hivyo tunanunua, hatuna uhusiano direct na KEMSA. KEMSA inanunulia serikali na counties.
Labda la mwisho sasa tuambie, mtaendelea hadi corona iishe ama mpango ni upi? Na maybe mnapanga kuextend mandate yenu zaidi kumfaa mwananchi?
Tumejitolea kuhakikisha tumelinda madaktari wetu wote mpaka corona iishe, ama mpaka vaccine ipatikane. Na hii ndiyo kujitolea kwa private sector nchini mwetu, kuhakikisha ile public private partnership. Serikali ishughulike na yale mambo mengine kama testing, na sisi tulinde. Na hiyo ni kuonyesha vile mipango serikali inaweza shikana mkono na wananchi na makampuni ya binafsi. Kwa hivyo hii ni partnership ambayo tunajivunia, na ningesema asante sana kwa President kunipatia nafasi kuwa kati ya wale viongozi aliona vyema wachague waongoze the private sector. Kwa hivyo ningetaka kuhakikisha madaktari na wa Kenya popote walipo ati tutakuwa na pamoja nao, tutalinda madaktari kwa zile hospitali ambazo zina fanya kazi ya matibabu ya wale ambao wamepata COVID mpaka COVID iishe, ama tupate solution kama ya vaccine ama dawa ambayo itakuwa imefaa. Kwa hivyo tuko pamoja for the long haul, ningesema hiyo.
Dr. James Mwangi is
Congratulations kwa hiyo award ambayo ulipata.
Asante sana.
Tuambie zaidi about hiyo award. Inahusu nini haswa?
Hii ni zawadi ya kibiashara. Tunasema tumetatuliwa kama wenye biashara ambao wenye hekima, ambao vile wanafanya biashara wanajali maslahi ya tuseme jamii, na tunaangalia environment, kuhakikisha environment haisumbuliwi, environment, hakuna kitu ambazo tunafanya ambazo kinadhuru environment. Na la mwisho kwamba yale matunda tunapata kwa kufanya biashara tunagawa vizuri na jamii na wale ambao wote wametuzunguka.
Naam, na bila shaka tunampa pongezi zaidi Daktari James Mwangi na kusema asante sana kwa kutufafanulia kama taifa kuhusu jukumu lao kama bodi ya hazina ya COVID-19, kwa sababu wengi walikuwa wanauliza pesa hizi wanazokusanya ni za serikali, zinatumiwa vipi, tunasaidika vipi? Wamesema wao ni kujitolea kama mashirika ya kibinafsi kuweza kupiga jeki juhudi ambazo zimewekwa katika kufaulisha vita dhidi ya COVID-19. Na natumai mtazamaji, wewe sawa na mimi tumeweza sasa kuelewa, tunajua kile ambacho kinaendelea. Amesema bado kuna takriban shilingi bilioni 1 ambazo watazidi kusaidia madaktari humo nchini, na tunasema asante sana. Tunajua ni wakati ambapo mjadala unaendelea kuhusu matumizi ya pesa za umma ambazo zilielekezewa janga la korona, na tutazidi kufanya mahojiano zaidi ili kuweka peupe jinsi pesa hizi zinavyotumika. Shukrani sana kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza taarifa za Dira ya Wiki. Nasema asante sana na kutakia usiku mwema na kutakia wikendi njema. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya, tumeelekezwa na Xavier Beryl, amekuwa mtayarishi mkuu, mkuu wa kitengo Paul Naviswa amekuwa mhariri mkuu, wanahabari wenzangu, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, kila mmoja anasema asante sana. Nimekuwa wako Zubeida Koome, mfasili wa ishara amekuwa ni Damian Evans. Kwaheri.